Yesu anaanza teste na wanafunzi yake. Banafunzi banajua ogelea. Maisha ya wanafunzi ni katika kulowa masamaki, na samaki banazilowa mubahari. Me Yesu anawambia tuvuke ngambo. Wakati Yesu anawambia tuvuke ngambo, tulisema ya kwamba wakati walivuka, wakati walianza safari, kuanza safari, zaruba haikukuwa mulaki. Weye katika maisha yako kwa kuanza hautaona vitu. Mesa Roho Mtakatifu anahakikisha utakatifu wa Mungu ndani ya maisha yako, unaanza vitu. Narudia kusema hivi, wakati Saint Esprit, Roho Mtakatifu anaanza hakikisha utakatifu wako mbele za Mungu, uadui yako inaanza pamoja na shetani. Shetani hautamuona kwa macho, shetani utamuona kwa watu na vitu na matendo yake. Hana sura shetani, hana sura. Hata banamchapaka kanware na mapembe haiko ndio shetani ule. Utamjua leo ule shetani. Kama unapenda kuona sura yake, ndakuonyesha sura yake leo. Kama utapenda kujua kama shetani anakuwa na meno, ndakuonyesha yeye leo. Me Yesu nampenda sana. Biblia yetu ilikuwa inatuambia jana ya kwamba Yesu wakati iko anaenda na wanafunzi akajisinzilia yake. Oro Biblia neno la Mungu linasema namna gani pale kwenye tulisema? Tukasema ya kwamba Biblia inasema kwamba Mungu wetu yeye halalake na hasinzi yake. Lakini hii kitabu kia Luka wanatuambia kama Yesu alilala. Tena alilala namna gani? Busingisi. Na sisi tukaiita busingisi ya nini? Ya masambula. Tukasema ya kwamba kanisa wa Kristo wapendwa, unapopita katika shida mbalimbali za maisha na ulishaamini kazi ya msalaba, uliamini ya kwamba kila barua zote zenye shetani alikuwa amekwisha kuandika Yesu alizigogomea pale msalabani. Unaamini ile, kwa nini kukua tena na boga katika maisha yako? Na mnakumbuka ya kwamba parmi adui wa kuvuka wa kwanza ni boga. Sasa zaruba kazi ilipende lete nini mubatumishi, mubanafunzi ya Yesu? Haiko biwili, boga tu. Oro boga ni mulango ya shetani. Wakati boga inaingia katika maisha yako, wakati mashaka inaingia katika maisha yako, wakati kutokuamini inaingia katika maisha yako, shetani anapata mlango. Na kusema tena shetani atoke mwa ile milango tatu umemfungulia Mungu tu. Sasa boge inaingia ndani ya mitume wakati wanaona zaruba. Ndio maana hakuna Mkristo mwenye shauri anaweza wapatie msizoeke tena majaribu. O ishafika hapo ni isha ishinda. Siku itarudia, itarudia mwingine faso. Ndio maana unasikia Biblia inasema kwamba se pepo moja ikitoka tu, ayo inaenda. Me iko inaenda kufanya namna gani? Iko inaendelea kuzunguluka. No, izunguluke itafuta vitu gani? Itafuta tena information juu ya maisha yako. Haizunguluka sasa, iko nazunguluka bengine. Ilitokaka ndio. Tunaweza kuombea leo na pepo zinatoka. Lakini fanya angalisho. Pepo kutoka haiko ndio kufunguliwa. Kufunguliwa ni kuamini kazi ya msalaba. Sasa shetani na ujanja yake yote anajua ya kwamba wakati tu unaposimama imara, akikutokea kui njia hatakuweza, atakutokea kwingine njia. Hasa kama na hii njia huko averti, utakuwa mshindi. Ndio maana Biblia neno la Mungu inatuambia kwamba kila siku iitwayo leo, Mkristo mpendwa, utafakari maneno ya Mungu busiku na mchana. Tusiingie katika distraction. Pata muda ya kutafakari maneno ya Mungu, ndio nguvu zako.
Sasa mitume zorube naingia mpaka mai inaanza ingia mubato, muchombo. Mai inaingia muchombo. Na tulisema kwamba kama pepo moja inatoka, ayo ingaliki inazunguluka. Iko natafuta tu mwanya tu kwenye itapitia. Mashaka wakati ikiingia tu na haujue kwenye utakimbilia, njo zile mapepo sasa zinakutokeaka, zinasema hivi balinitoshaka na niko mipeke, ningali na bandugu yangu benye banezi nisaidia. Biblia inasema kwamba itaenda sasa, itarudia, zitafika ngapi? 7. Tena banasema 7 zenye kuwa na nguvu tena zaidi. Mejua nini ile moja ilitokaka ikaenda leta 7? Ulifungulaka njia. Ulifungula njia. Ndio maana kuko vitu vingine vyenye tusiko tunashika kwa Mungu mihali. We peke uko responsable wa maisha yako ya kiroho. Hakuna gestionnaire wa maisha ya kiroho isipokuwa we peke. Mchungaji anezifunga, mchungaji aneziomba, mchungaji anezifundisha, mchungaji anezionya, mchungaji anezikemea. Lakini kama zamiri zako hazitumike mzuri, utakufia munjia tu. Utakufia munjia. Na mutatesa batumishi kubure. Kanisa lenye kukomala, alama ya kwanza ni utiifu. Kanisa lenye kukomala, alama ya kwanza ni utiifu. Mitume wakasema, Baba, mbona tunatafuta kuangamia na huko hapa msingisi na tulikuwa na wewe na wewe ndio ulituambia tuvuke. Yesu sasa alisikia, anaona boga ya mitume, anasema hapana, acha ni hivi mimi ndio niliwaambia tuvuke, acha nibonyeshe kama mimi ndio Mungu sasa. Kuko zingine majaribu zenye Mungu anaruhusu, lakini napenda Mungu anasema kwamba hawezi kutujaribia kupita kiasi ya imani yetu. Kama Mungu kama unapata jaribu, kama ile kitu mimi natasema, mimi nakikumbuka. Kama unakutanishwa uko mjaribu, unaangalia kushoto sikufanya zambi, unaangalia kuume sikufanya zambi, unaangalia mbele yako sikufanya zambi, unageuka sikufanya zambi, ile njo inakuwa thermometer ya kujua hii jaribu ni Mungu anaruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuatana? No, kitu cha kwanza cha kuonyesha kwamba hii jaribu Mungu anaruhusu, na akiruhusu seke kesho wala kesho yake wala kesho ingine nitapata ushindi, ni wakati unajikutanisha kushoto sina zambi, kuume sina zambi, mbele sina zambi, nyuma sina zambi. Maisha yako ni maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kuwapendeza watu wengine, maisha pia ya kujipendeza, kwa juu watu wengi wamefanya zambi binafsi katika maisha yao. Juu ya kujidharau tu wewe peke, unajidharau, unafanya zambi. Au kufanya zambi na mtu yeyote, lakini juu ya kujidharau unajisous-estime, unajiona wa bure. Oro hauko wa bure, uko wa samani. Mimi nasemaka Mkristo mwenyewe anajionaka wa bure hayaamini kazi ya msalaba. Kwa bei yenye Yesu alilipaka pale, njoo atugombole. Ambia mwenzako uko unacheza na vingine, mimi siko nacheza na wokovu yangu. Ambia mwenzako bien, chezea ku vingine vyote, meokovu niliyoipata kwa kazi ya msalaba usichezea kako. Mwenzako asikushawishi muzambi. Mwenye anatembea na Yesu anatembea katika utakaso. Mitume walikuwa wametakasika, maana mwenyewe alikuwa naye alikuwa nani? Mtakatifu. Akasema, akanyosha mkono. Na wakati alinyosha mkono, zoruba ikatulia. Bahari ikakuwa shwari. Hata kama ungepita katika majaribu na uko unatembea na Yesu, uamini kitu kimoja. Haiko wewe ndio utatuliza zoruba. Haiko wa pembeni ndio atatuliza zoruba. Mwenye atatuliza zoruba ni ule mwenye anakushikilia mkono, si mwingine, ni Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye atakupatia ushindi katika vita yenye uko napitia, ni Yesu tu peke yake, hakuna mwingine. Sasa jana tukasema kwamba Yesu, juu ya nini Yesu alilala usingizi? Mama alileta jibu ya mzuri. Alikuwa iko anapima aone kama batoto balisha komala. Batoto balisha komala, apime imani yao. Na kwa mwisho akamwambia sasa, bapeti yangu, imani yenu sasa iko wapi? En d'autres termes, ilishapotea. Mais munakumbuka mitume mkitabu ya Mathayo na Muluka pia wanaambia Yesu namna gani? Yesu yuko anawafasiria ngisi ya kuomba Baba aliye mbinguni. Banaona mambo makubwa yenye Yesu alifanyaka, matendo makubwa. Kumwisho bo peke bakamwambia Baba, utuongezee imani. Eske mnajua kanisa ya kwamba imani naotaka? Eske mnajua kama imani na chipukaka? Eske mnajua kama imani banaikulishaka? Bwana Yesu asifiwe. Hata uko na hawezi kuwa na imani yenye haisimamie kuneno la Mungu. Jamais. Imani mufu. Tulisema ya kwamba tuko na imani mbili. Imani ya wokovu yenye wewe uliamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mwenye alikukufilia kwa msalaba, ukaamini ngisi Yesu alitoka mbinguni, ngisi Yesu aliteseka, ngisi Yesu alizikwa, badala ya siku tatu akafufuka, ukaamini ngisi Yesu alipanda, ukaamini nguvu ya Roho Mtakatifu, tena uko naamini kukuja kwa Yesu. Pale ni mzuri kabisa, imani ya wokovu. Me imani ya miujiza ni ile yenye Paulo anatuambia kwamba chanzo chake huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Na ufunuo wa neno njo yenye inakomalishaka imani ya miujiza. Unakumbuka neno. Ndio maana wakati yoyote uko na tafakari neno la Mungu na uko nafanya maombi sa mitume, Baba uniongezee imani. Kuko vingine hatuwezi weza na kuko vya mingi hatuwezake. Lakini kwa maana aliyekuwa ndani mwetu ni mkubwa zaidi kuliko mwenye iko nje yetu, na ushindi tunapata ni katika yeye aliyepata ushindi kumsalaba. Na sasa Kristo anatuambia kwamba haiko tena sie njo benye tu hatugombane njo tupate ushindi kanisa. Tulishakapata ushindi zamani. No, vita ilishakaisha zamani. Yenye iko tu ni vitisho vyenye unakutanisha musafari yako ya kwenda mbinguni. Hasa hii vitisho njoo ambie Mungu, Mungu nisaidie nisionekane miongoni mubenyi banezi saliti imani. Wakati niko nasimama nionekane kuimarishwa na Roho Mtakatifu, ili wakati jaribu inapokuja mbele zangu nionekane kuwa mshindi katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napenda neno la Mungu sana. Leo tutapata mifano ya watu, mifano mbili wala tatu, na ndio itatuingiza katika maombi. Wakati tunasema juu ya kuvuka, kwanza nikuibia, ukivuka bila Yesu unazama. Ukivuka bila Mungu unakufa. Ukivuka bila Roho Mtakatifu unapotea. Lakini ukivuka pamoja na Yesu utapata ushindi. Ukivuka pamoja na Mungu utapata utukufu. Ukivuka pamoja na Roho Mtakatifu utapata nguvu za ajabu. Njo siri ya kanisa, njo siri yako, njo siri yangu. Sasa katika Biblia pale kwenye tulisoma jana, tulisema parti ya kwanza juu ya kuvuka bahari, ya kwamba Mungu iko pamoja na weye. Hata bahari ingivimba, hata mitoni ingipanda, me Mungu iko pamoja na wewe kwa kufika traverser ile mtoni. Na tukasema kwamba siri kubwa sana wakati unapotafuta kusimama na kuenda, Ya kwanza ni utiifu. Ya kwanza ni utiifu. Mkristo yeyote mwenye anatii neno la Mungu anampendezaka Mungu kila siku itwayo leo. Hasa mu maisha yako uko unafanya maombi ya hivi: Mungu, kila siku naponiita, ninapopata invitation kwako, unifanye kuwa mtiifu milele na milele. Ambia Mungu unifanye kuwa mtiifu milele na milele. Hata kama shida zingekuwa, hata kama upepo ungivuma, hata kama zoruba ingitokea kushoto na kuume, Mungu akufanye kuwa mtiifu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana katika kitabu cha Daniel. Kwa juu mwa hii safari ya kwenda mbingu sasa, kanisa, tujiazari na kitu kimoja. Vitakuwa vya mingi, meleo ni kitu kimoja. Kitu ya kwanza ya kwanza ya kwanza mu maisha yako, unapotafuta kuvuka, unapotafuta kuendelea, usisaliti imani yako. Ne jamais trahir ta foi. Quelle que soit ma circonstance ya maisha, quelle que soit ngisi milime napandishwa, quelle que soit ngisi batawakisha moto, usisaliti imani yako Mkristo. Ni ombi mimi nawaomba. Hata krize kuwa namuna gani, hata njala ikuwe namuna gani, hata vita inuke namuna gani, usisaliti imani yako. Mkristo mwenye anajua kukuwa na ushindi juu ya hii mwili anapewa taji. Mkristo mwenye anajua kukuwa na ushindi juu ya zambi anapewa taji. Mkristo mwenye kujua kuwa na ushindi juu ya dunia yenye tunaishi yamo anapataka taji. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ingine ushindi yenye unaweza omba Mungu zaidi kama haiko ya hiki mwili kenye tuko nacho. Mwili hii. Wakati yoyote utakapokuwa umesimama na unapata ushindi juu ya hii mwili, ambia Mungu tukuzwe milele na milele. Mungu akikupatia ushindi juu ya mwili yako, maraba haiko shetani ule na iko mapepo, ni mwili yako. Nakumbuka mchungaji aliyese kuni nuance, mais si tuliishi wakati tuko mkampisi, tulikuwa na ba étudiants benyi balikuwa bambali sana kabisa, banatoka ma Equateur, ma Kisangani, ma ile ma province zamani. Sasa ba étudiants hakuna avion. Air Zaire haiko ya kila mtu. Na ba kutoka huku ma Grand Nord Karisimbi njo bateau de luxe na hapa taipata hata wala mamitugari ya kupita mwa nje, kilalo kikikatika huku chakula itafika kwao. Si benyi tulikuwa kando kando na masomo na tuko na bandugu karibu karibu, njala haingi tulumaka. Hasa bale bandugu baliishi namna gani? Benyi banajua ISP kulikuwa machambre plus ya 250. Sasa yana kalikile anapita mchambre numero 1 kusiberi, anafika na sahani. Sahani ikwako tu kabugali kapata hapa. Anakwambia mboga zake ziliisha. Na esprit ya camaraderie unakamata kumboga. Mboga gani sasa? Yenye tulikuwa tunaita haricot viande. Nye ba leo hamwezi bijua. Haricot viande na batu wakijikaza sana banatia mosoja mo maragi. Unakamatia mwenzako unamtilia pale, anaenda ile siku busiku inaingia, bunakucha. Asubuhi alikuwa ku numero 2, anaingia ku numero 4 parce que 2 na 3 binafatana. Njo basi jua kama alinga iko na makalikile strategie zote na mwake naisha na iko bien, hayaemeaka hayafanyaka lolote. Sasa étudiant Anafunguka akili ya kujua kwamba sitalala njala na niko na mwenjetu hapa. Me nini njoo niko namfanya aishi? Nini niko namfanya aishi? Mwenye iko pembeni yake wa roho ya mzuri. Sasa nibaibie siri katika hii safari ya kwenda mbinguni, mujifunze wala tujifunze kutenda mema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuko maneno mbili yenyewe mimi nasema na ndio mimi natafuta developer sasa. Nasema neno la kwanza, tusijaribiwe hata siku moja kusaliti imani yetu. Na ile msemo ya kwanza ya ile verset pale ku 43 tuliona jana ngisi wana wa Israeli wanavuka maji ya kwanza, balikuwa pamoja na Mungu. Hakuna mtoto wa Mwisraeli mwenye alizamaka mu bahari ya Shamu, hakuna hata mmoja. Tungisema hivi, tuamini ya kwamba hata jaribu ziko, watoto ya Paroisse Sainte Montagne wenye waliamini kazi ya msalaba, waamini hata hii mwaka batashikiliwa mkono na Mungu na tabavukisha, na hakuna mumoya mwenye atazama. Ni kusema hakuna mumoya mwenye atapotea muzambi, hakuna mumoya mwenye atakata kichwa juu ya zambi zake. Juu ya nini? Mulianza pamoja na Mungu, munatembea na Mungu, munakutana na jaribu, namwambia hii haiko yangu, we ni yako. Njo yenye ba Kristo wanafanyaka, byenyi binatushinda tunavipatia mwenye navyo. Msiko mnajisia kwenye haviko byenu. Kuko majaribu zenye haziko zako. Bahari ya Shamu ilikuwa ya banani? Jangwa ilikuwa ya nani? Yordani ilikuwa ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaumba jangwa, Mungu anaumba bahari, Mungu anaumba mtoni, kisha anakwambia wewe upite, twende pamoja. Tulisema kitu kimoja tena jana, utii tu na utembee pamoja na Mungu. Hivi wewe ndio ulitengenezaka hii jangwa, wewe Mungu upite mbele yangu. Msikuwe mnapita mbele za Mungu. Acha Mungu apite mbele, umfuate nyuma. Njoo pale utakuwa unakanyanga munyayo za Yesu. Kama mikoshe iko mbele, kama mitego iko mbele, ambia Yesu, wewe unitangulie mwa hii mitego na mimi ndaingia nda ikikunasa seke mimi haitaninasa kwa juu wewe ulishaimaliza zamani. Ora haitamunasa. No, kuvuka kwa mguu ya Yesu Kristo ni ushindi ya Mkristo mwenye anatembea ndani ya nyayo za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri kubwa sana. Pale ndio wanasema sasa ase na moto, hata munapita katika moto haitabalunguzaka na haitabafanyaka kitu chochote. Juu ya nini? Wewe unaona moto kule mbele, mtu anaweza ona moto, tunaona volka, tunasikia boka si wote. Me tukijua ya kwamba mwenye aliumbaka volka, kufumba na kufumbua, anaweza kupitisha mwa ile volka na hutalungula, na watu wanaona ngisi uko napita, abo wakipita batalungula, lakini we mwenye uko na ahadi za Bwana hautalungula. Na ndio nibambia jana ya kwamba mujikaze yenu yote. Tungekuwa tuko na wakati kama tuko tunauliza kila mtu ahadi zako na Mungu njoo gani? Uko na promesse gani ya Mungu? Nilibashauri ya kwamba usitembeake munjia na mtu mwenye ana ahadi za nani, atakumaliza. Ndio maana nibashauri hivi, nibambia kwamba haiko kila kitu njo kenye unaweza kila mtu mwenye yuko pembeni yako. Kama utasikia ile bina, Bwana asifiwe. Narudia ile neno hivi. Usiambiake kila mtu kitu kenye kiko mwei. Nibapatie ushuhuda pale yangu kwa yangu. Sikia kisi nilikuwa kapumbafu. 2003 banatuita tufanye concours test ku niveau ya UNESCO.
Mais test itakuwa organisée hapa, zingine maelema batazifanya Kinshasa. Banatuitisha, tunafika kuize sene, tunafanya test ti, tunabakia batu bawili. Sasa mubatu bawili ikenda onekana ya kwamba kufatana na masomo yangu na vyenye biko banatafuta na mwenjetu masomo tena nanipatia avantage ya kukubaliwa, nikabakiaka sasa mipeke. Seke kazi nataanza na ni kazi ya kunona, kazi ya bien. Maprotokole zote zilishafanyika vyote vyote, ngisi ndaenda Nairobi, na ni Mungu iko anambia hii kazi niko nakupatia nayo. Sikia kanisa, usikie ile ushuhuda. Mbo mie huyu sasa na mafiere siaingia hata mukazi. Bo makontra njo ziko pale, me haziyakuwa zote, habayazisinye zote kwa juu kuko zingine za kusinye Kinshasa na ile wakati ilikuwa ya RCD. Me lakini UNESCO ilikuwa inaangalia vile vyote. Kumwisho mie ule mimi nasema mimi najikonfie kumtumishi fulani. Niende nimwambie ngisi vitu binaivya, na ile wakati salaire ilikuwa ya $6000 plus les avantages sociaux. Ile ni salaire de base, logement, transport, vitu gani habiyaingia pale. Bo, we, hauyaanza fika mkanisa kushukuru we. Hauyasema Mungu alishafungula milango. Hauyasema baraka zote hizi. Kuko mwenye angalia atakuchezea yako. $6000 salaire de base. Ukiona furaha yenyewe nilikuwa kaniko nayo, kumbi furaha ya bujinga. Nikaenda kujikonfia kwa mtu moyo. Ase njoo rafiki, njoo rafiki, njoo rafiki. Nikapiga magoti, nikamwambia nitia kwa mikono, nikaanza mfasiria naye akafurahi. Kwa jua atazikula hako. Angekuwa napata kakiloko. Wa mtu watumishi, Mungu alikuwa anatubariki. Na kwa anabariki watu. Maombi inapishana kanisa. Na ujikazake usikuwa unaleta maombi yenye iko usa vile maombi ya yenye haina kumbukumbu. Niseme vile. Usisukume batumishi kufanya maombi yenye haina kumbukumbu. Jikaza wakati uko nahitaji maombi batakombe ikuwe na kumbukumbu. Mtumishi wa Mungu anaomba, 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 anajazwa, anaomba. Kumwisho anasema amen. Ilikuwa ka samedi. Mardi asubuhi mbele nitoke niende mkazi. Mjumba anatoka Bukavu. Natokaka kunyumba 5h30. Naenda kwanza kumapambazuko kisha naenda kukazi. Kama mjumba alilalaka Mugoma, kama alalaka fasi gani? 5h30 alishafika kumulango. Nafungula hivi naona mtu anafika. Ah, karibu karibu sana, habari mzuri, mko mie tuko bien. Sasa siko wa kuikala na siko wa kufanya kitu, mimi nakuletea ujumbe kutoka kwa Mungu. Bon, pale pale mimi najiuliza ujumbe seke soit ni confirmer bien alishanipatia. Sikia sasa message. Mungu anasema hivi: le fait que ulitoka kwenye uko bila ruhusa yake ukaenda eleza habari za kazi yenye amekupatia, ile kazi unaikosa. Ili niko naambia ni kweli. Ile kazi haiko tena yako. Sikusemaka kwa jina la Yesu. Na akaniambia na ile njo yenye anaambia nifike nikwambie binaishia pale. Na karudia. Mimi nikawaza ni mzaha. Mwenye alipashwa sinye. Anashukuru kuona mzee wangu pale Meshaki. Mungu akubariki mzee wangu. Au ni mzee wangu ule. Mungu akubariki sana. Na niliona mama yuko munaye. Mama, Mungu awabariki sana. Muamini kazi ya msalaba. Hawa wananijua mzuri kwenye Mungu alitutoshaka. Na mwenye ndasema yeye anamjua. Mwenye alipashwaka sinye wa mwisho kwa ile dokima yangu ni muyomba yangu ntawiniga ile. Njo mwenye alipashwa sinye. Muyomba Mais mimi namwambia, nasema si bimaîtriser bien. Si bimaîtriser bien. Njo kwenye conflit yangu ilitokeaka naye papa. Na mimi nikamchukia. Uone zipendo wa vile. Alikuwa na postule na mimi na postule, na vuruga kampanya yake hataweza. Pona anko. Mtu akutosha lusalelo apata vile, kumbe haiko yeye mwenyewe. Sasa nilielewa kama haiko yeye tena nikamsamehe. Natafuta kusema hivi, ilikuwa parenthèse kanisa. Haiko kila kitu njo kenye mko mnaelezana. Unaweza mtu kitu, kumbi baraka zako anazibeba, kisha unasema oh, majaribu. Majaribu gani na bujinga? Hasa tangu leo usiko unaelezea kila mtu kitu kyako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata ungepita katika moto ya namuna gani, kama unasimama imara katika imani, Mungu atakupatia ushindi. Elewa kitu kimoja, lakini ulitoka wapi na ulitoka na uko na identite gani? Mkristo anajijuaka bwana. Mkristo anajijuaka. Na sasa Mkristo yuko anatembea, anatembeaka na ujasiri. Hatembee na boga, hatembee na mashaka, anatembea na matumaini, anatembea na imani na anatembea na ushindi. Ndio vile mtu anatembea. Hakuna kenye kitajafronte kwako kikuweze bongo yako. Biblia neno la Mungu nasema ya kwamba kulikuwa vijana watatu. Napenda sana wale wa vijana. Waine sitamsema kwa leo. Lakini haba watatu sikia nikupatie siri kubwa sana ya hawa vijana. Shadraka, Meshaki na Abednego wanaingia katika nchi ya utumwa, nchi yenye haiko yabo. Ile nchi iko na sheria yabo, lakini banajua kwenye balitoka. Banajua balitoka katika nchi ya Israeli. Na mwinchi ya Israeli hakuna miungu mingine. Habaabudu miungu, banaabudu Mungu wa kweli. Batoto banafunzwa ile. Banajua sie hivi tulishafundishiwa ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu. Hakuna mwingine Mungu mwenye tunaweza abudu isipokuwa Mungu wa Ibrahimu. Hata twende fasi gani, Mungu wa Ibrahimu. Hata bikuwa namna gani, Mungu wa Isaka. Hata bikuwa namna gani, Mungu wa Israeli. Pointre. Mkristo anakuwaka na msimamo. Kuko Bakristo wa mingi sana hapa na iko sababu iko katikati yenu. Sa muko sérieux grave. Manake na mchungaji anasema niko na Bakristo wa bien. Aingizwe katika ulimwengu wa roho sasa. Anaweza tena lomba Mungu msamaha juu ya confiance yenyewe alikuwa alishawapatia. Na basi asiingie mu ulimwengu wa roho. Mupime tu kutoka Kiloko mufika hata hapa Kisenyi basi. Hapa Kisenyi. Haiko ngisi mlikuwa natembea mu pole pole. Pole pole na utaratibu njo mtaanza tembea kule. Kuko benye bataanza tembea migulu huku migulu huku na mili yote inaonekana kule nje kule ngambo. Kwa jua habiko tena na bazee, habiko tena na batumishi, habiko tena na bajakazi. Mkristo habadilishake identite yake. Narudilia, Mkristo habadilishake identite yake. No, Mkristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Ndio Mkristo yule. Peu importe circonstance yenye uko tu Mkristo. Ushuhuda yako iko takatifu. Historia mnaijua mzuri, lakini siku moja huyu mfalme anaingia mwa bituruturu ya kusema sasa anashawishiwa na watu. Mnajua kama shetani anapenda kuwapata kwenye tabanasia, hana ingine njia, atabanasia kwa maneno ya Mungu. Atabanasia kwa yenye mnajua kwa Mungu. Atabanasia kwa yenye mnajua kwa Yesu. Ile tu. Abatosha amo tu uwepo basi. Lakini hawa vijana walisimama imara, Walitoka katika nchi ya Israeli, wakavuka wakaenda muinchi ya batu, lakini hawakupoteza identite yao. Ona traverse ya mzuri katika maisha mtu. Hata ungivuka ile vazi yenye ulikuwa nayo ya utukufu, na njoo yenye uende nayo kwenye utaenda. Usibadilishake vazi lako la utukufu juu ya nasa za dunia, juu ya mambo ya dunia. Utamezwa. Sasa hawa jamaa wanasema mbo mfalme alishatengeneza sanamu na anasema ya kwamba mwenye hata abudu hii sanamu mbo moto naye yuko na mchunga pale. Biko bana vize banani? Basi biko na vize batu ya kile kiinchi. Biko bana vize banani? Watoto wa Israeli. Biko na vize banani? Watoto ya Mungu. Ndio maana ufanya angalisho kote kwenye utaendaka. Kenye utaona kule ujiulize, eske hii ni mapenzi ya Mungu wala haiko mapenzi ya Mungu? Utasema mapenzi ya Mungu ndaijua namna gani? Mapenzi ya Mungu haina definition mbili. Mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu. Kama unapenda definition ya mrefu, mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu. Wakati unatii, wakati unalitenda, wakati unaliaplike, wakati unalishikilia, nikisema uko mu mapenzi ya nani? Ya Mungu. Unalitia kwenye roho yako. Ndio maana usikia Daudi anasema kwamba Baba, moyoni mwangu ninaliweka neno lako ili nisije nikatenda dhambi tena. Anakuwa na ile. Na anajua kwamba neno, yani mapenzi ya Mungu ni kwamba maisha yetu kwa maisha nini? Ya utakaso. Maisha ya kutenga na nini? Na dhambi. Hawa vijana watatu wakashikilia ile. Na wakati walishikilia ile, historia inatuambia kwamba waliwakisha moto. Wakati wale wa vijana walisema, siye baba utatuhurumia, tuseme mkiswahili yetu hapa yenye tutaelewa. Mfalme tunakujua bien, mais na sie tunajua kwenye tulitokeaka. Hii kenyu natuletea hakiko ketu. Iko saa ni kia batu yako tu. Mesie batoto ya Mungu hatuwezi shuka mbele ya hii sanamu. Kwa juu Mungu wetu haiko mwa hii sanamu. En d'autres termes, Mungu wetu haiko munasa za dunia. Mungu wetu haiko muvitu. Mungu wetu haiko mubatu. Mungu wetu haiko munyama. Mungu wetu iko katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana bale bote balio muamini batamwamini katika roho na kweli. Hasa huyu mwenye ataabudu Mungu katika roho na kweli hawezi abudu miungu mingine. Jamais. Hawezi. Hawa vijana wakasema siye hatuwezi kuabudu kwa maana tuko na Mungu huyu moya. Napenda sana wa vijana. Napenda sana wa vijana. Mungu angetupatia roho na sie tujue kusimama katika imani, tusisaliti imani juu ya boga. Kwa juu moto inawaka. Sikia sasa kwenye mawazo yao iliendaka na kwenye imani yao ilikuwaka. Sasa walianza baelezea juu ya moto, abo bakaelewa ya kwamba hii moto yenyewe inawakishwa ni mikono ya mwanadamu ndio kinawakisha. Lakini muyenyi tushakafunzwa sie. Banaisha tufundisha kwamba Mungu anamuitaka namna gani? Moto ulao. Ni kusema moto ulao uko juu ya ingine mamioto zote, tuseme vile kama ni Kiswahili sijui. Iko yulu, donc moto ulao inameza moto ya mwanadamu anakonga na mkono. Hasa we mwenyewe unatembea na Mungu, hautaogopa moto yenye mwanadamu aliwakisha. Kwa juu mwa ile moto muko udhaifu, lakini uko natembea na mwenye iko na nguvu, mwenye anazimisha ile moto. Bakaamini ile neno, bakalishikilia. Usikuwa na logwa kuamini yulu yulu, amini katika roho. Amini ya kwamba hii kenyi kinafika kikuye ngisi kiko, lakini ushindi ni wangu. Juu ya nini? Kwa juu niko na Mungu. Niko na Mungu. Niko na Mungu asiyeshindwa.
Benjetu ba zamani balitembea na Mungu bakapata ushindi. Yesu anafika anapata ushindi na anatuachia kwanza hayo. Nilisema jana, tujikaze yetu yote, tusiishi maisha ya historia ya Biblia. Tusiishi maisha ya historia nini? Ya Biblia. Tuishi ukweli. Na ndawapatia tena ushuhuda wangu juu ya moto sai. Sasa nini ndio alipata wale wa vijana? Basi tuone ushindi yenye walipata. Balikamata wale wa vijana kwa juu, walisema hapana, hatuwezi abudu sanamu, hatuwezi abudu miungu mingine. Kama munapenda kututupa mumoto, mututupe. Nikufe na niko ndani ya Mungu, niishi na niko ndani ya. Ona slogan ya mzuri ya Mkristo. Ona slogan ya mzuri ya Mkristo. Mateso ikuye haitanitosha mu mapenzi ya Mungu. Raha ikuye haitanitosha mu mapenzi. Ndio slogan ya Mkristo ile tu. Bakikuuliza slogan ya Mkristo ni nini? Mateso ikuwe mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haitanitosha mapenzi ya Mungu. Raha ikuye ya mingi sana, haitanitosha mapenzi ya Mungu. Unakuwa na msimamo katika imani. Sasa banakamata bale babiana, mnajua zile habari benyi biko banabapeleka kuwatupa katika tanuru la moto. Alama ya kwanza yenye bangifunguka mwa akili ilikuwa ni nini? Alama ya kwanza ilikuwa ni nini? Kumwambia kwamba haba habiko wagusu wako. Na msifanye azare mubatupe mumoto. Hivi hapa ujimagine banakupeleka mbele, bakulunguze, moto iko mbele yako. Me benyi biko nyuma yako njo benyi banalungula, nyie hamuyalungula. Hawangeacheka pale. Kuna kwa kama etape ya majaribu. Kwa kwenye unazifika unawaza njoo mwisho. Usipima hata unapata ushindi mujaribu kama haujapata utukufu siachake. Sijui kama unasikia ile. Mungu unashinda jaribu. Me kama utukufu ya Mungu hayaonekana, muutukufu ya Mungu ndio mnatokeaka ushuhuda utakatifu. Na nikuibia ushuhuda utakatifu ni ile ya kuokoa mtu baadaye ya Mungu kupatia ushindi. Basi tutakuwa na témoignage gani? Hapa oh, njoo vile Mungu nilikuwa njala kisha nikashtuka nisha lamuka asubuhi nikaenda kwa mwenyewe akanipatia chakula, Bwana asifiwe. Njoo ushuhuda ile, msitika kile ushuhuda hapa. Ushuhuda ni ya kukokota mtu, anamwambia Mungu wa huyu mtu anakuwaka. Na nifate mtu wa huyu Mungu, nifate Mungu wa huyu mtu. Balisha lungula banaleta ingine equipe bana batupa mumoto. Anapenda sana pale. Saba libatupa mumoto, sikie pale mzuri. Kitu gani njo kilitokea kubenye wanasomaka Biblia? Wale watu wakakuwa biko wanafanya défilé de mode mumoto. Ushaona mtu anatembea mumoto? Omwe mtu anaweza tembea hata mubahari. Unasema huyu mtu anajua kaogelea. Me mumoto. Na mwenye iko anaona ni adui yao mwenye alitengeneza kile kisanamu Nebukadnezar. Ye peke njo iko anaona. Bale wengine bote habakuwa wanaona. Jua nini balimfungula macho. Nikuibie siri na uambie Mungu hivi. Ndio maana msikio mnaombea badui zenu bakufe mbio mbio. Me adui yako aokolewe kupitia damu ya Yesu, kisha Mungu amfanye aone kubaraka zako, kisha na weye ukue baraka kwake. Basi inakuwa nguvu. Inakuwa nguvu. Njoo kazi ya msalaba ile. Pale njo tunajua kama maturite sasa ya Mkristo. Mama pale anatingiza kichwa mwa akufe tu. Anitangulie ona Aisha mkemea deja. Shamo akufe kabisa. Atakufa na Mungu alimutia mbele zako ndio akuwe baraka kwako.
Maombi kwa mwenye naamini apenda Mungu ampakale mafuta adui afika ilambula lako. Bwana Yesu asifiwe. Mna vitu vinaanza kuwa ngufu. Mama, Mungu akikusaidia usiendelee kutingiza kichwa. Mewamini kazi ya msalaba. Hakuna kitu kenye Mungu anatupendea zaidi sasa vile mtu mwenye kuna huruma ya mtu mwenye anapotea katika dhambi. Njoo kenye Yesu anatutoa. Njoo maana Yesu alitokaka mbinguni. Yesu hangetoka nani njoo na, nini njoo tulikuwa na njoo tuokolewe. Nini? Nani njoo mwenye alikuwa anajulikana hata na Mungu musi, hata na kizazi yetu hakuna. Me huruma ya Mungu. Sasa ule mama iko sawa vile Yona. Yona wakati wanatafuta kumtuma, wanamtuma Ninawi. Yeye anasema Mungu wewe, bya kukua biko na wewe umemalize tu kule. Mie sitaenda kule juu. Mimi najua unakuwa kama Mungu unapanaka uzima na unaweza usha mtu, unaweza mpatia uzima. Je kipenda leo simi na kwepa yangu. Hana roho ya huruma. Kuko batu wenye habakwake roho na huruma na ule grand frère ya ule kiana mwenyi mtoto mpotevu. Naye hana roho ya huruma, iko sababu mingi umwe habana roho ya huruma. Usitaki yake adui yako mabaya. Kanisa, niko nawaambia ni katika roho. Usimutakiake mabaya. Kwa juu majaribu yenye tunapata kupitia madui zetu inatukomalisha. Na njo shabaha ya majaribu. Njo shabaha ya majaribu. Hasa utaweza jaribu hai wakati kwanza unatukana adui yako. Unatoka ndani ya mapenzi ya Mungu. Mungu atakupigania namna gani? Donc wewe mama ne ungishauri Daudi aye sasa wakati anakutana na Saulu mwenyewe anamuinda. Anakuwa Sauli mtumishi naye. Kuchinja na wewe tu hivi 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 mfalme anasinzia. Mungu ananipatia hai. Nikamate mpanga nichinja akufe. Mwenyi anatembea na Mungu. Biblia inatuambia hatupaswi kujilipishia kisasi. Kwa maana kisasi ni kia nani? Ni kia Mungu. Mko mnashikilia maneno. Mko mnashikilia maneno. Huyu mfalme Nebukadnezar, sikia Kenya alionaka. Watu hawalungule, anaona watu biko wanatembea na kwa mwisho anasema mbona nilitupa batu tatu. Tatu. Hasa huyu wa nne anatoka wapi? Ile verset tulisema ile inasema namna gani? Mmoja tena turudie ile verset. Sikia ngisi verset na jiconfirmer sasa pale. Mwisha hypothèse. Njoo verset de base. Esaïe 44:2. Mmoja asome pale kwa sauti kubwa. Ndiyo. Ile B yake tushatoka ku A.
Tunasoma katika kitabu ya Isaya.
Ndiyo.
43 mstari wa pili.
Ndiyo. Ile B yake ndio tuko tunatafuta.
B yake inasema hivi. Uendapo katika moto,
uendapo katika moto hautateketea,
hutateketea, wala mwali wa moto,
wali mwali ya moto Haitakulunguza.
hautakuunguza.
Juu ya nini? Aliona mtu wa ine na alitupa motatu, akili zake zikachanganyikiwa. Lakini sikia sasa, ule ule adui Mungu akamfungula macho. Akasema mbona ule mtu mwenye mimi naona muna, akatabiri juu ya Yesu Kristo. Mbona ule anafanana mwana wa Mungu? Kumbi balitupa batu tatu, bakawaza balitupa batu tatu. Me mwenye balitupaka ni Yesu mwenye anazimisha ile moto. Katika majaribu yako usione mambo yenye na kuzunguka, ona ushindi ndani ya Yesu Kristo. Ile tu ukianza angalia adui, ukianza angalia kushoto na kuume, basi unashinda. Na ndio utaenda kulaguza sasa. Mama moya wa kanisa moya ya Birere bananiita siku moya, sikia jaribu yenyewe alipataka. Twende tuombee ule mama, tukafika mkanisa, tukaomba, tukaomba.
Mungu analeta ushuhuda ya hivi sasa. Mwenjake mwimbaji alimwambia hivi, uko na probleme umwako, kuya nikuonyeshe kwenye tutaenda. Akampeleka kwa mfumu kule kwa aeroport. Kia kwanza kenyi mfumu alibalomba parfait. Kia pili akabalomba $100. Kisha mwa ile $100 akakamata akamuonyesha mfupa hii, mfupa hii. Njoo kwenye anatia mai. Anajite mai, anamwambia ile $100 uitafune, kisha hii mai njoo utaisindikiza nayo. Ukishafika kwa shetani salisha ukamata wewe wote. Anakurangura. Mama anakamata mai ya mfupa na $100 wa. Iko anatafuta vitu. Bazimu inaingia mkichwa. Sasa mchungaji Papa Buligwa aliniitaka juu ya kuombea ule mama. Nilitafutaka katala. Tulitafutaka katala. Aye tu mwimbaji mzima mwenjaka anezi tumubulula baende kwa mfumu, baende batafute madawa, baende hapana. Hivi utashtuka tu kuko wenyewe wanafanana ule mama umu. Bakwenda kwa mfumu. Kwa juu mchungaji alibaombea, hauna imani, haukupata jibu. Anakuombea haupate jibu. Sinjo alitupatia mfano ya mwenye alikufa na anamwambia asiende kwa munganga. Aliisha alikufa. Angitie ahangiishi. Me ule mtu anasema, sikia mama mwenyewe alikuwa anasema, huyu anasema hivi mfalme, tangu leo Mungu wa Shadraka na Meshaka na Abednego, taifa langu lote, njoo Mungu tu peke yake na nyinyi mnapaswa kuabudu. Ushuhuda utakatifu. Ushuhuda utakatifu. Niseme juu ya moto siku moja na niko na miaka 7. Sijui kama papa Meshaka anaweza kumbuka, lakini utakumbuka. Napenda kukamata mareferensa kubatu hata mchungaji hapa. Naenda kwa tata yangu, balikuwa biko tukakutanishaka pale, tulikuwa watu nadhani 25 personnes. Na pale tuko mu 77 no 76. Hivi mwisho miaka yangu mimi nasema nilikuwa na miaka 6. Sasa radi nafika, kumbi kuko mtoto mwenye alitokeaka Kaleha nafika kunyumba. Kumbi ni mwizi. Alibaka mbuzi ya watu. Kule nako wakamsukumia radi. Radi nafika na kutana watu bote, si bote tuko munyumba, tena nyumba ya nyasi. Kwa yule tata alikuwa na maziwa mingi sana, hakuna mwenye alikuwa anatoka pale kwa juu kila siku ni maziwa, kila siku ni maziwa, hakuna buchuruzi ya maziwa. Buchuruzi ya maziwa tu ni tumbo ya watoto. Pentre. Radi nayo njoo nini sasa? Mie njoo nilikuwa mtoto, mimi nalala busingisi. Radi napiga nyumba, nyumba inalungula. Ule mwizi ile radi limutoshaka munyumba nenda mutupa sa vile musoko kule chini. Ikapasula butumbutumbu. Bengine zaidi ya 15 wote bakalungula na nyumba ikalungula. Bote bakatoka bakanisabu munyumba. Ah, mamangu iko hapa, munge mwenyange jua iko hata niko nazoea kwenda naye kwa kupana ile ushuhuda, akanisahau. Na babangu akanisahau. Na bandugu yangu na bashangazi bote bakanisahabu. Nyumba ikalungula. Mvula nayo ikanyesha. Pale pale kwenye mimi nalala. Kopeke njo kwenye hakukulungulaka. Batu balishaenda mu hospital, batu balishaanza kata kaburi ya ule mwenye butumbutumbu ilitoka pale. Batu biko wanalia na hospitali banapashwa bebe batu fomilaki. Mimi ningalike mwa ile nyasi busingisi na niko mwanafunzi na njoo mimi naanza première année primaire. Sasa batu wanafika kwa mdabitide batafute machungu zenye zililungulia munyumba kwa ngisi wafanye manani sijui ile manani yenye banafanyaka. Kwenye nyumba inalungula banakamataka machungu banaanza bipiga piga pour que ile radi sirudi yake. D'après hapo. Njoo kwenda kufungula baka bunyasi mbona buko, njoo kufungula bunyasi hivi banakutana ningali na ngoroma. Aba kawaza nilisha kufa. Kunikokota hivi Banaona mimi nasimama, mimi natembea. Mbona halungule? Hata nywele yangu haikulungulaka wapendwa. Sasa na ile niko mpagani, bali nilienda okoko na niko na miaka 25. Na niko mpagani, sikukuwa najua. Sasa ninaokoka sasa. Njoo mimi nasema, aha, kumbe mtu naye anaweza lungulia munyumba na hata kufa sawa na Meshaki, Shadraka na Abednego. Acha nikutie moyo we mpagani. Kama Mungu iko na plan na weye, hata uko napita muvipindi uko najibembeleza muzambi, kama nasema mzuri, kama Mungu iko na plan na weye, hata kuachilia kamwe mpaka kufikirie kuokovu na kupatia ushuhuda utakatifu. Ile ni kweli. Mungu haiko tu wa Kristo, kwanza Mungu ni wa wapagani. Mnajua kwenye bali tutoshaka. Mama uliokokaka wala ulikuwa mkwedime. Uko mwekodime yo. Bangapi ndio waliokokaka huko? Benye habiko mwekodime. Benye baliogeleka muzambi. Unajua mtu mwenye anajua na nyie. Yo. Mimi ndio siseme sasa. Mimi ndio siseme. Me Mungu iko mwaminifu. Narudie neno nasema hivi, tusisaliti imani yetu. Jamais. Tusisaliti imani yetu. Sasa maombi ya pili yenye tutaomba sasa, na njo kwenye itakuwa shauri kabisa na iko neno la Mungu. Napenda Mungu sana, unifate unitege sikio. Hata uko naishi leo, jua kutumikia watoto wako juu ya kesho katika ulimwengu wa roho. Mimi nasema namna gani? Hata unaishi leo, niongeze kaneno katika jaliwa neema, ujue kutayarisha maisha ya watoto wako ya kesho. Kuko vyenye shetani anaweza kunyang'anya leo, mekesho Mungu anabarudishia watoto yako. Ndio, na itakuwa ushuhuda. Wakati Daudi bananza muwinda, hakuna mtu mwenye mimi napendaka saa Daudi. Daudi banamtawaza saa mfalme na mwingine mfalme iko. Sikia conflict yenye Mungu anatia katikati ya watu wawili. Mais malgré ile Daudi akajua kwamba hata bananitawaza leo na mfalme Sauli iko, sitakuwa najipiga kifua na iko, ijapokuwa watu ndio walimchagula, lakini mie Mungu ndio alichagula. Siwezi kuwa na mafiere wewe. Ndiyo usisema hapana, ndiyo. Juu ya nini? Wakati muko mu maombi, ukisikia wanataya jina lako, kama Mungu ndio anataya jina lako, unasema kai? Wala unajisikia kai? Mwanangu, mama Shazeti kababa, mwanangu, mwanangu, usiogope majaribu uko napitiamo, mimi nakupatia ushindi. Ulikuwa tasa, leo anza kumbatia vitoto kwa jina la Yesu. Unajisikia kai? Ile sasa utaanza tu na kunyonyesha benye hauyaona. Kwa juu Mungu anakujua na Mungu anakupenda. Sasa kifula sasa bafike bakukonfirme. Mungu atume nabii afika kutawaza kwambie wewe ndio utakuwa mfalme wa Israeli na mwingine mfalme iko. Rais wa pili wa Kongo. Si batakumaliza. Mesikia kitu kimoja kenye unapata ufunuo pale. Daudi alijifunza kunyenyekea ijapokuwa amepakaliwa mafuta na nani? Na Mungu. Lakini uadui kaenda jitokeza katikati ya Daudi na Sauli. Sasa Sauli iko na mtoto mwenye banaita Jonathan. Ule Jonathan ni Mungu akamfanya kuwa rafiki sana wa nani? Wa Daudi. Ambia watoto wako mko mnachagula marafiki bazuri. Mtu anachagulaka rafiki na mtu anatupaka rafiki wa mubaya. Sasa wakati Sauli iko anakamata njama ya kuua Daudi, Jonathan mtoto wa munyumba anaenda elezea Daudi, ewa banapanga plan juu yako. Bienye utafanya wewe ukule kwe ukimbie. Kisha mfalme anaenda shitukia Daudi, anaona Daudi alishakimbia, alijua aye. Mdunia yote hawezi kosa rafiki, na rafiki mwema ni Yesu Kristo, ambaye anakuwa anakuibia siri na kufunulia siri à travers batumishi yake. Sasa ndio kwa hiyo tulisema Saul anawinda Daudi, Daudi anakwepa, anapata maopportunity za kumuua, hata muua kwa jua anajua sitagusa kumupakaliwa mafuta wa nani? Wa Bwana. Ijapokuwa occasion iko ni mumalizishe. Mama, sasa nikuulize na unijibie bien bien. Simama nikuulize. Ulijisheta, simama nikuulize, wewe mwenyewe unacheka na mwanya pale. Hapana wewe ule. Bon. Suko na maadui bachawi. Eh? Bana mimi mchungaji anakufunulia hapo. Unabaona. Kisha mwingine mtu anafika na kuletea bulozi, sumu. Na ule adui yako anafika umwako na kulomba mai, utafanya hiyo? Jioni sasa unakatala. Si occasion ya kumuua. Unasikia sasa kiwango? Unasikia kiwango? Kwa haukuitwa njoo utende mabaya, uliitwa njoo utende mema. Kuko mtu mwenye anajikazaka afanye mabaya, lefetika usha kutilia wako muhuri wa damu ya Yesu Kristo, hautatenda mabaya kwa juu hauko tena mtoto wa mabaya. Mtu anafanyaka mabaya kwa juu mabaya inafanana baba yake na wewe unaitenda. Baba yetu anatenda mema kwa kila mtu yeyote, iko wa rehema, iko wa huruma, iko wa msamaha. Njoo Mungu wetu ule wa pendo. Hasa wewe utakuwa na tabia ya nani? Daudi akakuwa na tabia ya Mungu, upendo, msamaha, huruma, siwezi. Daudi siku maana ashtuka rafiki yake anakufa. Jonathan anakufa. Daudi aliliaka sana mpaka akajiexclame. Akakompare burafiki yake na Jonathan, akasema burafiki yangu mie na Jonathan ilikuwa zaidi, ilikuwa yulu ya burafiki ya nani? Ya bibi na bwana. Sikia comparison. Inaandikiwa mu Biblia. Akaregrete rafiki yake mwenyewe alikuwa anamuibia siri, ngisa anakufa. Sauli naye akakufa. Daudi akaikala kukiti cha ufalme. Akaikala kukiti cha ufalme, akalia akalia. Kisha batu wanamzunguluka. Anauliza watu sasa, muniambie bandugu yangu, munyumba ya Sauli na Yonatani hakuna hata mtu mmoja mwenye baliachaka na mimi nimtendee mema ya Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kutenda mema ya Bwana njoo ufunguliwe. Babako alikuachaka nini? Haiko irizi. Babako alikuachaka lukamba. Ase lukamba uko unaizungulusha kumuti. Na ndio vile uko nafunga maadui zako bongo yako. Mtu mmoja akachomoka akamwambia wapi? Huu bwana Sauli hakuachaka mtu. Yonatani naye aliacha tu kamutu kamoya. Na kale kakitu kale kamutu kale hakuwaka hata mwingine. Tena sikia wanasema na tena ni kilema, na ni kweli alikuwa kilema. Lakini hakuzaliwaka kilema, mama yake ndio alimwangushaka. Bo, sikia ngisi watu hawawezeke kuexame. Yeye aliuliza hivi, munyumba ya Yonatani na munyumba ya Sauli hakuna mtu mwenye baliachaka ni mtendee mema. Eske ile maexplication iko na nafasi gani? Sikia ngisi watu wanakuwa tuna roho mbaya. Wewe unawaza mwenye iko pembeni yako anaweza penda ubarikiwe, kumbe hapana. Kisha uko unatafuta adui mbali na wewe na iko pembeni yako. Daudi akamwambia, sasa nyie Sina lazima akuwe kilema. Asipokuwa kilema, na mnajua mdesturi ya wana wa Israeli kilema hana nafasi msosiete. Lakini yeye hakuona ulema, aliona mema yenye balimtendeaka. Akabambia mwende muletee naye. Benyi balenda muleta bakamutengeneza, akafika na wabatu kiko kilema. Kilema. Me malgré iko kilema, bale batu abaikalaka kumeza na nani? Na mfalme. Mfalme akasema munitengenezee meza. Munitengenezee meza. Na hivi niko najirepresente meza yenyewe na sie Yesu yuko anatutengenezea mbinguni. Kwenye tutakuliaka meza matakatifu, muvinyo mtakatifu. Nitengenezee meza. Bale batu wanasema tutamuikalisha wapi? Muikalishe pembeni yangu. Hakuna mubale bote mwenye aliikalaka pembeni ya nani? Me mwenyi baba ya mwenye banakumbuka mema ya baba. Haiko mtoto ndio alifanyaka mema, me anakula kumema ya baba. Hivi utaachia batoto kao nini? We uko wa mihali kwanza mu quartier. Mihali mingi kwa bajirani, mihali mingi musoko, mihali mingi mukazi, utaachia batoto yako nini? Siache ile mihali lakini. Acha ile mihali. Bakutafuta kokosa basi ipate. Bakutafuta ko zambi basi ipate. Bakutafuta ko vitu basi vipate. Kenyi bataona muweye ni Yesu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mefibosheti bakamuikalisha. Sikia maneno yenye mfalme alisema. Na njoo kwenye tunaenda omba Mungu. Tangu leo nyie batu wote mwende murepertorie mashamba zote za Saul, murepertorie mashamba zote za Jonathan zenyi balishakanyanganya, mwende kwanza muzihesabie. Banasema hii na hii na hii na hii na hii na hii zilikuwa za Jonathan, hii zilikuwa za babake. Okay. Mefibosheti, juu ya mema ya baba yako, tangu leo hizi mashamba zote zenyi balibanyanganyaka tangu leo zinakuwa zako. Na njoo niko natabiria mtu mmoja hivi. Kila kitu kenye balikunyanganyaka maisha yako, Yesu akurudishie nacho. Nasema kila kitu, hayo sitafanya maombi, kila kitu uamini tu. Kila kitu chochote unajua kwamba hii ilikuwa haki yangu, haki yangu, haki ya baba yangu, Yesu akurudishie jioni ya leo. Na haitoshe, amfalme anasema kwamba na nyi bote batu 200 munakuwa batumishi yake. Acha Mungu wa Israeli akukumbukie kumema ambayo baba yako balifanya katika maisha yako. Ndio, bazazi yako balikuwa bapagani, me balifanyaka mema. Bazazi yako balikuwa bapagani, me kuko vitu vizuri yenye balifanyaka. Mimi nishakula kumema ya baba yangu, ashakufa. Mena kuishi kwake siku moya banapatia tate moya mashwara ya mbuzi, ulimi ya mbuzi, nyama tu hii ya mbuzi, ya mbuzi, ya mbuzi. Ba mama wangapi wanajua piga kichwa mbuzi? Kama unajua, haiko kusema ndalombe invitation saa hii. Peut-être après. Mungu awabariki benye wanajua kuipiga na tia mchonga. Mama yangu akapiga ile kichwa ya mbuzi. Tate moya iko anajipitisha tu kunyumba. Bana mama yangu anampatia ile mashwari na ilikuwa ya bwana yake. Kama alipataka ufunuo wewe na mie sijui. Ule mtata na kula na kula na kula na kakipanda na kakata sasa pelekee bibi yake. Ule tata alikuwa ile wakati alikuwa na 80 ans na alikuwa hayagonjwa kwa maisha yake. Mimi nasikia ule tata ananiambia sema leo kwa nisindikize. Basi mtoto anapendaka tu naye atembee. Nasindikiza tate, nasindikiza tate, tunapita mtoni ya kwanza, tunapanda kilima, nishaanza choka kwanza mimi.
Iko ananikaza anifikishe kwake. Sana anifikisha kwake, anapatia bibi yake kale kanyama. Kanyama tu kakiloko, kaulimi kakiloko. Ilikuwa inakamata kwa kwanza bumeno bulikuwa bungali pale. Banaingia mshambre je, batate wote wale wanaingia mshambre, kumbe anakamata renio. Mimi naona ule tata naenda anapanda analeta mbuzi. Anaambia kamata mbuzi ipelekee baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mashware ulimi ikazala nini? Mbuzi. Juu ya nini? Si ya mema. Na babangu alikuwa yuko mpagani. Na alikufa alishaokoka. Natafuta kuambia hivi kanisa, tuko katika safari. Na tulisema kwamba katika safari upende usipopenda, majaribu iko tu. Ikibadilika leo, Mungu anaweza kupatia kapumziko kiloko, mekesho utaianzilia tena. Mekenyi kitakusaidia zaidi ni kuamini ya kwamba aliyenipa ushindi leo ndio atanipatia ushindi kesho. Aliyenipatia ushindi saa hii ndio atanipatia ushindi kusaa zenye ziko mbele yangu. Weye ubakie tu mwaminifu, usisaliti imani yako. Tusimame tuombe Mungu.